Maagizo hayo yametolewa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu Peter Serukamba baada ya kikao kizito cha vuta ni kuvute kilichochukua takribani saa 4 na kuhudhuriwa na viongozi waandamizi wa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia wakiongozwa na waziri wa wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa. Wengine ni mwenyekiti wa MOAT Dr. Renard Mengi, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa mawasiliano TCRA, pamoja na wamiliki wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, kikao ambacho hata hivyo waandishi wa habari wamezuiwa kukihudhuria. Huku kikao hicho kikiendelea, wahudhuriaji wa kikao hicho walitakiwa kutoka nje na kuacha wanakamati pekee wakijadili hoja zilizotolewa na pande zote ili kupata fursa ya kutoa maamuzi. Na mara baada ya kikao hicho kumalizika majira ya saa 1:30 usiku, mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Serukamba akawaambia waandishi wa habari yale ambayo kamati hiyo imeitaka serikali kuyatekeleza.
Yako mambo ambayo tumeyaamua na tumeiomba serikali iende kuyatekeleza. La kwanza ambayo tumesema, tumewaomba serikali baada ya awamu ya kwanza ya kuzima mitambo ya analojia ambao wasiendelee kuzima kwingine, ili lakini waunde kamati ambayo itashirikisha wadau wote kuyajua matatizo yaliyotokana na kuzima analojia. Kwa maana kujua, je, ni kweli watu wengi sasa hawawezi kuona TV? Je, gharama zikoje? Hali ikoje? Je, zile channel 5 ambazo tuliambiwa free to air kweli kama hujaenda kulipa unaendelea kuziona? Kwa yote hayo wayafanyie research.
Mbali na agizo hilo, pia kamati hiyo imewataka wadau pamoja na serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu zoezi hilo, lakini pia wakaitaka serikali kuhakikisha inaondoa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa makampuni binafsi kama ilivyo kwa makampuni ya Star Times kwa kipindi cha miaka 3.
Kwamba tunaomba sasa serikali iliwapa Star Times walipewa miaka 3 wakawa hawalipi VAT kwenye zile decoder. So tumesema na wale wengine ambao wanafanya biashara kama Star Times wapewe na wao hilo punguzo la kutolipa VAT angalau kwa hiyo miaka 3, ili hizi fedha zitakazopatikana kwa kutolipa kodi, maana yake tutapeleka faida kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu decoder zitapungua bei, na ili kuweka ushindani uwe sawa kwa wote watatu.
Pia kamati hiyo ikawataka watoa huduma kuhakikisha kuwa vituo 5 vya runinga zinazopaswa kuonekana bure zinaonekana bila ya matatizo, hata kama mteja hajalipia ankara yake ya mwezi, pamoja na kuboresha huduma ya mwonekano wa picha. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.